Siku nyingine nzuri kabisa, Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Tanzania DRC zagawana pointi. Ni huko Kongo katika michuano ya kufuzu kombe la dunia 2022 kwenda huko nchini Qatar. Na habari nyingine inasema Selengia asema wavu hatuna wasiwasi Africa Nations Cup. Habari nyingine inasema mabingwa wa ulingo Mwakinyo Tony Rashid watamba kutembeza vichapo. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia atoa mamilioni CECAFA. Nabi asema mchezo na Rivers mgumu. Habari nyingine nasema Mwakinyo asema nitadhihirisha ubora wangu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Stars yapata sare ugenini ni baada ya kutoka goli 1-1 na wenyeji wao DR Congo. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club Azam zaitwa Zanzibar kujiwinda CAF. Ni kabla ya kuikaribisha Rivers United uwanja wa Mkapa Septemba 12. Nabi asema namna gani? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Stars yashika DR Congo kwao. Ni Wakongo wakiwa wamejaza mastaa kibao kutoka Ulaya, lakini wameweza kutoka sare na Tanzania ambapo walicheza katika uwanja wa TP Mazembe huko Lubumbashi, Congo. Ronaldo aweka rekodi mpya. Ni Cristiano Ronaldo akiwa ameweza kuweka rekodi mpya ya ufungaji wa mabao na huku akiwa ametoka katika timu ile ya Manchester United baada ya kurejea katika klabu hiyo ambayo aliwahi kuitumikia kipindi cha nyuma. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru Vijijini Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yazima sebene la Wakongo, Msuva abadili kibao cha matokeo. 1-1 matokeo kati ya Taifa Stars na Kongo katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club itakavyotumia dakika 2700 kuwamaliza Rivers United. Mwakinyo piga huyo Mnamibia. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Rais Samia atoa dola 100,000 kudhamini CECAFA ya wanawake. Na Davido na Wizkid ndani ya bifu jipya. Habari nyingine katika gazeti hili nasema wanachama wajitokeza kwa wingi kuperuzi Simba App. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Binkleb atamba wenye Yanga wamerudi, akina Mayele wapiga 3-1 Dar es Salaam. Wawili wapya watua Simba. Kombe la dunia leo Zimbabwe na Afrika Kusini kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema saa 10 kamili jioni Septemba 12 Yanga versus Rivers United katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Msimbazi wana surprise kibao. Habari kamili katika ukurasa wa pili katika siku ya Simba Day ambayo inatarajiwa kuwa Septemba 19 mwaka huu wa 2021. Stars ya koma ugenini. Habari kamili katika ukurasa wa pili ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na mwenyeji wao DR Congo, huku Msuva akiwa akisogea katika eneo la hatari. Wa Kongo walikuwa akishika vichwa waliokuwa katika benchi la ufundi, kwamba alikuwa ni mchezaji hatari kweli kweli aliyekuwa akiwaogopesha. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kwa mabosi hawa mtapigwa nyingi sana. Simba wanawafahamu, waliwahi kuchukua makombe kibao, mabingwa kupora wachezaji. Nabi amkabidhi jukumu zito Feitoto. Gomez ampiga biti zito Morrison. Na habari nyingine nasema kocha Fasta ambadilisha majukumu Litombo Yanga. Habari nyingine nasema Stars ya upiga mwingi ya washika wa Kongo. Tumalizie na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani likipambwa na habari kubwa inayosema kimeumana huko Nei Harmonize vita ya wababe mtaani, na ya waburuza alia kuchezewa rafu. Na habari nyingine nasema Mondi adaiwa kumtumia Wema. Filamu ya Mama Samia usipime. Na habari nyingine nasema Uwoya asema nataka kufanya upasuaji lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zuchu asema nimewekewa milioni 10 nikashtuka. Ni kwenye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.